Vyanzo vya habari vya kuaminika zinaarifu kuwa Agosti 8, waziri chini ya mambo ya nje wa Marekani kwa usalama wa raia, demokrasia na haki za kibinadamu alikutana na maafisa wakuu wa serikali ya Kenya, akiwemo Rais William Ruto. Duru za kuaminika zinasema kuwa Marekani ilionya Ruto dhidi ya ufisadi ulioonyeshwa na baadhi ya maafisa wa umma serikalini kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe kulingana na udadisi unamlenga aliyekuwa waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen. Kwa niaba ya Marekani, mwanadiplomasia huyu alitaka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya maafisa binafsi wenye wanahusishwa na ufisadi na kurejesha mali walioipata kwa njia isiyo halali. Kwa kurejelea chapisho la gazeti moja, Marekani pia ilishinikiza Ruto kwa kupitia wizara husika achukulie hatua polisi ambao walikandamiza haki za waandamanaji wa amani katika maandamano ya hivi majuzi, swali likiwa kama Ruto atafuata matakwa ya Marekani na kutakuwa na madhara gani kati ya uhusiano wa Rais Ruto na Marekani iwapo atadinda kuyatekeleza.